Toka uwanja wa kimataifa wa Julius International hapa. Hii ni Bongo5 na mimi ni Saa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tumekuja kwa ajili ya kupokea Young Africans ambao walikuwa wanacheza mechi ya fainali kule Algeria na kufanikiwa kushika nafasi ya pili. Mashabiki wengi wamejitokeza, miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza bwana ni surprise kidogo. Niffer, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Yanga kuna pisi?
Kali sana.
Eh?
Kali sana.
Sikuwahi kujua kama wewe ni Yanga ujue.
Mimi ni Yanga damu damu.
Kindaki ndaki kabisa. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha leo kuhakikisha kwamba unatoka nyumbani unasema lazima nikaipokee Yanga timu yangu?
Kilichonihamasisha sana ni ile penalty aliyoitoa Diarra. Ile penalty ni noma sana. Yaani kaitoa, unajua pale wao wanaweza kuwa wameona katoa penalty moja lakini pale katoa mara mbili. Maana ile mpira ulioingia mara ya pili ile ndio ilibidi liwe goli. Lakini mwamba akasimama karudi kaichomoa tena. Afu Waarabu wakabaki wanajiuliza tuko Tanzania au tuko kwetu. Yeah.
Naona baada ya ile penalty uliposti ulipiga sana kelele.
Sana sana sana.
Unaona umeandika mgongoni Diarra, lakini pia ukaandika caption fulani hivi bwana, kama ya ndoa ndoa hivi bwana, ndoa ipo, kwa uliza wadau. Vipi?
Yeah, you know, kwenye mpira na nini na nini kuna kila mtu ana njia tofauti ya kuonesha namna alivyofurahia kitu. Na mimi nina njia yangu ya kuonesha namna nilivyofurahia kitu, ndio maana nikaweka caption kama zile za utani. Ni utani tu, yani nimefurahia kitu ambacho amekifanya, ni kitu kizuri kizingatia ni kipa wa Tanzania, yani wa timu ya Tanzania, you have to be proud. Na unapokuwa unaonesha watu kwamba unafurahia kitu wanachokifanya, unawapa moyo wa kufanya vizuri zaidi mara ya pili. Yeah.
Wewe unaamini kabisa kweli kwa performance itakuwa ndo wale wanakuja. Kwa performance ambayo ameonyesha goalkeeper Djigui Diarra, maana ulisema alidaka penalty, kwa anaweza kudaka hata na moyo wako pia. Ni kweli kabisa ukimwangalia performance yake uwanjani kweli, na huku akija kwenye mahusiano anaweza akawa hivyo.
Mimi sijui sana lakini mimi niliandika vile kwa sababu nilifurahishwa na alichokifanya. Yaani anaweza kawa anaweza kudaka. Anaweza kawa anaweza kudaka, yeah.
Kama ukipata fursa ya kukutana naye labda leo hapa, bila shaka utakutana naye, zawadi gani ambayo unaweza kumpa au utamwambia nini?
Zawadi kubwa ambayo naweza kumpa, kwanza nitampa hongera, umeona? Lakini pia naweza nikatafuta maneno mazuri ambayo naweza nikamwambia, ambayo kila akitaka kudaka tena penalty nyingine akikumbuka maneno yangu, anaweza akamfanya anaweza akamfanya akatoa mara tatu. Maana sasa ametoa mara mbili.
Hatari.
Anaweza akamfanya akatoa mara tatu. Hicho tu ndo cha muhimu. Unajua unaweza kumpa mtu zawadi ya viatu sijui nini nini nini, lakini mwisho wa siku vinaweza vikambana, vinaweza vikaharibika. Lakini ukimwambia mtu maneno mazuri ya kumpa moyo, ya kumfariji kwenye kile anachokifanya, unamfanya siku nyingine awe na nguvu zaidi ya kufanya vizuri, akitegemea atapata maneno tena mengine mazuri kutoka kwa mashabiki zake. Yeah.
Na nataka nijue umejisikiaje, maanake timu yako ya Young Africans baada ya miaka 30 imefanikiwa kuingia katika hatua finali, lakini pia mmepata na medali. Wewe mwenyewe binafsi ulikuwa mdogo, ulikuwa haupo labda, unajisikiaje sasa kuona umeshuhudia tukio hili la kihistoria?
Anajisikia vizuri sana. Mimi ni moja kati ya watu ambao napenda greatness, napenda vitu vizuri. Mtu akiwa anafanya kitu kizuri anajitahidi kuwa mstari wa mbele. Mimi huyo mtu mara nyingi napenda sana kuwa sambamba naye. Kwa hiyo timu yangu ya Yanga ukiangalia miaka miwili nyuma, miaka mitatu nyuma jinsi walivyokuwa, afu ukiangalia na wanachokifanya sasa hivi bro, they are elevating. Yani wanafanya vitu ambavyo mwenyewe ukiangalia unaona kabisa timu yangu hata kama zamani ilikuwa inalegalega, lakini right now wanajitahidi kufanya kila wanaloweza kuhakikisha kwamba jamani, this is Young Africans. Afu ukizingatia jina lenyewe Young Africans, na sisi ndo mayoung wenyewe ambao we have to encourage those young Africans to do great kila siku. So I feel so proud, yeah.
Mimi nilikuja bwana kwenye timu yako kama sijakosea, ambayo ulianzisha yale mashindano yes, NIFFER Cup niliona, lakini nilikuwa na pia ulikuwa unacheza left footer kabisa. Mpira ulikuwa unacheza zamani, kwa namna ambavyo umecheza nimeona ulikuwa unacheza vizuri sana.
Kwa ambao wamesoma na mimi wanafahamu, nimeanza kucheza mpira darasa la 4. Sema alonikatisha kucheza ni mamangu mzazi. Ndio alikuwa ameua kipaji changu bi mkubwa, lakini si kwa ubaya, kwa sababu mwisho wa siku alipotamani ni invest, nimeinvest na matokeo ni kama mnavyoyaona.
Kwa mamako ameua kipaji.
Kwa hiyo Nimeanza kucheza mpira nikiwa darasa la 4, nikacheza tena form 1 mpaka form 4, nikacheza tena form 5, form 6 ndio ikabidi niache. Nimekuja tena kucheza sasa hivi ukubwani nikiwa na maisha yangu. Mama,
Position gani ulikuwa unacheza kipindi hicho?
yaani mimi namba 7 kwanza pale nikikuchapa cross hiyo, utumbo lazima utapike. Alafu
Kama mchezaji gani hivi unafanana naye, ni kopi yake tu yani bwana, ukisema mchezaji fulani ndo kama mimi hivi.
yaani mimi ukimweka Ronaldo na Messi ukamchanganya na Mbappe, ule ndio uwezo wangu mimi.
Mama. Hatari.
Alafu pia naweza kudaka kama Diarra. Yeah.
Hadi moyo wa watu unadaka.
Hadi moyo wa mtu mimi nadaka fresh.
Fresh. Mimi nataka nifahamu tumalize na hii Niffer Cup tuitarajie, na manake unavyoanzisha jambo linakuwa labda unaweza kuanza kwa udogo kwa sababu ulifanya likatokea. Sasa tutarajie kutokea katika ukubwa huu kwa sababu tuliona wahusisha watoto wengi, vipaji vya watoto wengi wa kike.
Yeah, ni kitu ambacho nakipenda sana. Wakati nimeanzisha ile, nilikuwa sijafuatilia vizuri utaratibu unaotakiwa kufuata unapoanzisha mabonanza kama yale. Unabidi uwe na vibali vya TFF na nini na nini. Nikaona bado pia nahitaji support ya watu wengi, motivation, uwe na, yani inabidi kile kitu unavyokianzisha, watu wakitaka mazoezi wapate vifaa kwa wakati, wawe na makochi wazuri, wawe na sehemu nzuri za kulala, wawe na magari in case mmepata safari za kutoka kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo mwanzo niliona okay, hiki kitu nimekianzisha lakini bado sijajipanga vizuri, ndio maana tulicheza cheza tu kidogo afu tukaacha, lakini kitarudi kwa ukubwa inshallah. Mwenyezi Mungu anisaidie kwenye hilo, kwa sababu naamini kuna wanawake wengi sana ambao wana vipaji, wanapenda kucheza mpira lakini wanakatishwa tamaa na familia zao, hata wame zao. Umeona, huu mpira wa miguu hauna jinsia kwamba inabidi wanaume tu ndio wacheze. Hapana, sports ni sports, na kuna watu kama sisi hatunywi pombe, hatufanye nini, mpira ndo furaha yetu. Ndio maana tukiwa kwenye sehemu kama hizo tuna enjoy, tunaruka, tunapiga kelele. Umeona? Kwa hiyo lazima nitairudisha ili kuinua vipaji vya wanawake wenzangu inshallah hivi.
Kuja kumaliza swali la mwisho. Bwana mtazamaji wa Bongo5, tupo na Niffer akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na timu yake ya Young Africans, lakini pia na kuhusu kiwango ambacho ameonyesha golikipa wa Yanga screen protector Djigui Diarra. Nataka nifahamu mambo mawili kwanza, fashion na football, yani inaendana vipi? Unaweza kuwashauri vipi labda wachezaji wa Kitanzania katika swala la fashion? Maanake tunaona Ulaya akitoka mtu unaweza kusema huyu ni artist.
Actually muonekano wako unauza. Muonekano wako unauza. Kwa mfano kama mimi nilivyovaa hapa leo, hii tayari ni fashion and football. Juu nimeweka kitu ambacho kinahusiana na mpira, lakini chini ni Niffer outfit. Na ukiniangalia nimepoa, nimependeza, umeona? Lakini nashabikia sports, mtu akiniona anavutiwa na mimi na nini. Kwa hiyo wachezaji wetu inabidi swala zima la kupendeza walizingatie sana, kwa sababu tayari wanaangaliwa na watu wengi, watapata opportunities nyingi sana. Ukitoka kwenye mpira kuna mambo yanayohusu uambassador, kuna mambo yanayohusu kuinfluence. Huwezi jua, unaweza ukawa unacheza football yako unapewa milioni 100 yako, lakini Adidas wakakuona namna unavyotupia, wakakupa kitengo cha sports pale, ukalamba dili lako kali, ukachukua hela yako, ukalea familia yako, watoto wako na maisha yakaenda. Ndio maana wachezaji wa nje mnaona wana push ndinga kali, wanaishi nyumba nzuri, wanamiliki yani vitu vikali, ni kwa sababu wana deal tofauti tofauti zinazowasaidia wao ku accomplish vile vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo inabidi wazingatie swala zima la kupendeza, lakini pia kwenye mpira napo, yeah.
Cha mwisho mimi nataka umpe shout out Djigui Diarra. Kifaransa kipo kidogo, hata kile cha kuibia ibia kile cha kwenye kompyuta ulichokuwa unasoma.
Kifaransa nachoweza kumwambia yani mon amour. Mon amour. You know mon amour is what? My love, yeah? Mon amour. Oh my God, I don't know. But Diarra, I just like you so much in terms of work. Napenda sana namna unavyofanya kazi, the way you showed us what you're capable of. You did very great and I'm so proud of you. Like, I don't know what to say. Some people might perceive this wrong, and I'm very sorry to your wife. I can't stop the way I admire what you're doing. I can't stop myself from showing that I'm so happy with what you did, and I'm sure Tanzania is so proud and happy of what you did. So I'm a big fan, man. I'm a big fan, and I really wish to have dinner with you so we can talk. You know, I love great. Yeah, hell yeah.
Hatari bwana Djigui Diarra screen protector bwana, ulikuwa unadaka mishale, sasa hivi taratibu taratibu unaanza kudaka na mioyo ya watu. Bwana, hii Bongo5 na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga.